Wanajeshi waingia mitaani kupambana na waandamanaji Afrika Kusini. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ameagiza jeshi la nchi hiyo kuingia mitaani kupambana na maandamano yanayoendelea nchini humo ya kushinikiza kuachiwa kwa rais wa zamani Jacob Zuma yaliyoambatana na vurugu kubwa ikiwemo uporaji wa maduka na uharibifu wa mali. Rais Ramaphosa ameyasema hayo jioni ya Jumatatu Julai 13, 2021 wakati akilihutubia taifa hilo kuhusu machafuko hayo. Muda mfupi kabla ya Ramaphosa kulihutubia taifa, mamia ya waandamanaji walivamia kwenye maduka makubwa ya Jabulani Mall yaliyopo kwenye kitongoji maarufu cha Soweto na kupora bidhaa mbalimbali kwenye maduka hayo na kuchoma baadhi ya maduka. Vurugu kubwa zimetokea na kuwalazimisha polisi kufyatua mabomu ya machozi na risasi za mpira ya kukabiliana na waandamanaji ambao video zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii zinawaonyesha wakiwa wamebeba bidhaa mbalimbali zilizoporwa kwenye maduka hayo. Mpaka sasa machafuko hayo yamesababisha watu 6 kupoteza maisha huku mamia wakikamatwa na jeshi la polisi ambalo linaonekana ni kama limezidiwa nguvu na waandamanaji hao kiasi cha kumlazimu Rais Ramaphosa kuamuru vikosi vya jeshi la nchi hiyo kuingia mitaani kupambana na kuongeza nguvu kukabiliana na machafuko hayo. Chanzo cha machafuko hayo ni hukumu ya kutumikia kifungo cha miezi 15 jela alichopewa Zuma, mwanasiasa mwenye ushawishi mkubwa nchini humo, kwa madai ya kuidharau mahakama baada ya kutohudhuria mahakamani kusikiliza kesi ya ufisadi na rushwa inayomkabili. Inaelezwa kwamba sababu kubwa ya Zuma kutohudhuria mahakamani ilikuwa ni msimamo wake wa kutaka jaji anayesikiliza kesi hiyo abadilishwe kwa sababu hakuwa na imani naye, jambo ambalo mahakama ililikataa na kusababisha mvutano huo. Jumatatu usiku, Zuma alijisalimisha mwenyewe katika gereza la East Court kwa ajili ya kuanza kutumikia kifungo chake hicho, na muda mfupi baadaye ndipo machafuko yalipoanza kuanzia kwenye jimbo la KwaZulu Natal ambapo mamia ya watu walianza kuandamana wakishinikiza aachiwe huru. Mtazamaji, kwa matukio mengine zaidi usikose kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.